Kivipi?
Kuna wakati nilikuja nikapata fursa ya kualikwa katika kongamano la kikazi nchini Australia. So punde tu niliporudi kutoka Australia,
Haya, niambie wifi yangu, ilikuwaje kwaje mpaka hali ikawa si hali?
Hata sijui nikwambie vipi wifi yangu, maana hali ilikuwa si hali, ikabidi tu hala hala, haya tumpeleke hospitalini.
Ha, na mlipofika hospitalini daktari akasemaje?
Kunyanyasa.
Lakini licha ya hayo yote umefaulu kufanya hiyo clearance.
Nimefaulu japo kwa kung'ang'ana sana, lakini nashukuru Mungu nimefaulu.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha.
Bwana Tule, ni wewe kweli mwanangu?
Nione bwana, mimi ni yule yule Tule mjuae, basi ndiye huyu.
Bwana Tule, nimefurahi sana kukuona ndugu yangu, maana imani kwamba haja ya moyo wangu bila shaka nitapatikaniwa hapo ndani yake.
Naam. Acha madaha bwana Abdalla. Ha? Kwani kimeacho huwa kimepandwa.
Hilo nalifahamu sana tu, yaani tena kwa weledi yani. Hata hivyo sitaacha kupa pole kwa ajili ya kumpoteza dadako.
Hiyo nimezoea na nachukulia tu kama jambo la kawaida.
Sawa, usemayo ni ya kweli, lakini pia nilikuwa nakutafuta mbaya sana, yaani nimekutafuta kama dhahabu vile iliyopotea, nikijua wazi kwamba endapo nitakuona basi utakuwa jibu la mashaka yangu.
Wa? Okay. Kivipi? Mbona itakuwa sikuelewi.
Nahitaji msaada wa kifedha yenye ulikuwa ukinipea kama pale zamani, kwa maana nataka nikomboe mzigo wangu wenye umezuiliwa bandarini kule.
Bwana Abdalla. Si ni majuzi tu ulinitangaza kwamba nimefilisika. Na leo hii unakuja kwa huyo huyo aliyefilisika unamtaka msaada. Inaenda kweli?
Tule ndugu yangu, ile ni kazi tu, na ili nibidi nifanye hivyo ili niweze kupata mkate wa siku, maana usisahau mimi niko ofisini pale, sio mimi naileta, naletewa bana, si unajua Tantule.
Okay. Kwa hivyo ni unaharibia mtu CV kwa sababu ya kazi. Sawa basi hiyo kazi acha ikusaidie.
Tule, Nisikilize ndugu yangu, unajua kimeiva kufikia sasa, na iwapo tutafanikisha kukomboa ule mzigo, basi utakuwa umaskini tumeupiga teke, yaani tumeudunga kisu. Wenzetu wanasema tutakuwa tumeuzika kwenye kaburi la sahau.
Usiseme, lakini huyu inspector hata tufuatilia.
Tule, acha kulalia masikio ndugu yangu, kwa maana inspekta huyo huyo ndiye kaniambia nimpelekee takriban 100,000. Lengo kubwa atuwekee nini mhuri wa kiserikali wa kijamhuri ya kwetu. Sasa
Na unaona cargo iliyo kwa container ina thamani ya kiwango cha pesa gani ngapi?
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Niliyemwamini nikamuhifadhi, amekuwa nyoka mkuu. Niliyemwamini nikamuhifadhi, amekuwa nyoka mkuu. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Kumwamini mtu asiyeaminika na kumthamini mtu asiyethaminika ni kana kwamba unameza sumu, na kwa wao ni kama vile mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu. Hakukosea Sulemani kusema hasira ukawa kifuani mwa mpumbavu. Nami kichwani nisiwe kama mlemavu, nasamehe mara 7 70, japo moyoni nimebaki na
Tule, ohoho, ungekuwa unajua kontena hiyo imebeba mahadarati sawa, yenye takriban milioni 50 ya pesa.
Usemao kweli ni ya faida. Ni ya faida kabisa bwana Abdalla. Lakini unionavyo mimi hapa, eh? Nimebaki mimi tu. Kampuni ya benki ya akiba na mikopo imekuja kwangu na kunadi mali yangu yote, palipo kila kitu, yani si mifugo, si nyumba, si magari, kila kitu. Mahali hapa sasa nimebaki mimi tu kama mimi.
Bwana Tule, hayo niambiayo naona kama ni ndoto ya mchana tu. Ha? Ndoto yenye jinamizi kanivamia kunipa vitu kama hivyo nasimulia kufikia sasa. Yaani ndoto ya mchana, yaani siwezi amini kabisa yani. Unajua ni kwa sababu Unachokisimulia kiundani, yani siwezi kukiamini kabisa. Mimi ninavyojua Tule ni yule Tule kweli mwenye amejaa shehena la ngwenje bana. Iweje leo niambia huna kitu?
Bwana Abdalla,
Naam.
usishangae ndugu yangu, kwani duniani kuna vimbi na vyepi. Aibu inipatayo mimi sahihi si ndogo, na hii ni baada tu ya kusafiri kwenda ughaibuni kwa shughuli za kikazi, na punde niliporudi ndio nilipata masahibu ambayo yamenipelekea mpaka hapa nilipo sasa.
Tule, unavyoniambia nilikuwa nikiyasoma na kuyaona kwenye vyombo vya habari, lakini ule ukweli ndugu yangu, kufikia sasa nimekiamini unachokiongelea.
Nimetamani sana nipate mtaji wa kufufua biashara zangu, lakini wapi, marafiki zangu zote wote wale nilikuwa nao wamekuwa hawashikiki. Yaani marafiki zangu wote wale wakula na kunywa wote wamenikimbia. Sasa itabidi nitafute marafiki ambao wako hali kama mimi.
Wa Tule bana, umenifikisha kwenye pabaya zaidi, kwenye pembe kabisa yani. Kwa maana sasa unachokiongelea wanitisha ndugu yangu. Hivi ina maana huwezi jipiga piga angalau ukapata japo 100,000 angalau niweze kukomboa ule mzigo wangu bana kule mahali?
Mwanangu Sandra, dalili ya mvua ni mawingu, na sio mawingu yote huwa yanaleta mvua siku zote.
Mama, mbona siku hizi una misemo hivi?
Hivyo ataka kuniambia huoni kinachoendelea?
Mama, sikuelewi.
Nazungumzia huyu binamu yako. Hivi ashawahi kuelezea chochote ambacho aweza kuniambia?
Basi mama, yule ni msiri. Yule aseme mambo yake kabisa. Yule yongoje umwambie ya kwako, ila ya kwake yafunga mafundo ndani ya roho, asemi lolote yule mama.
Ni sawa kama asemi lolote, ila yote tisa. Kama kuna kitu unakijua halafu unajaribu kunificha, hamtafika pale mbele.
Ah, mama, mbona usiniamini?
Nakuamini, ila tu tahadhari pengine nikupatie. Nije nikupate una mimba Sandra, wewe una ujauzito. Waona hii ardhi utatamani ipasuke uingie ndani. Maanake kile kichapo nitakachokupatia kichapo cha umbwa.
Basi mama, itabidi uniamini kama nimetoboa chuo kikuu. Ah, hata usiwe na shaka.
Haya.
Ni kidogo.
Hivyo ataka kuniambia hujapata?
Kupata nini mama?
Sawa, fanya hivi. Enda pale ndani lete kitambara tuangalie hapa chakula kinaendelea vipi.
Sikiliza bwana inspector, mbona kunionyesha unyonge? Ama ulikuwa unadhani siwezi jitetea mbele ya Crown?
Sikiza we kijana, hebu chunga hizo kejeli zako, la sivyo nitakubomoa hicho kichwa chako.
Heri shujaa anayekufa vitani kuliko mwoga anayefelea nyumbani, eh? Huwezi nionyesha unyonge mbele ya chaguo langu.
Chaguo lako? Chaguo lako lipi? Ha? Wewe umeanza kurukwa na akili?
Hata chembe. Saida ndio chaguo langu, hata unikate kichwa liwalo na liwe, eh? Saida anajua ananipenda na mimi nampenda, na Saida ni chaguo la moyo wangu tangu utotoni.
Sikiza we kijana, nasikitika kukwambia kwamba Saida humpati kwa sababu ni chaguo langu la dhati.
Mimi niko tayari kupambana kufa kupona mpaka nihakikishe Saida nampata.
Hai. Jambazi kama wewe utapendwa na nani? Ha? Kijana, wewe unadhani kama mimi sijui rada zako?
Sandra, lakini waona kulingana na hali vile ambavyo imeharibika hapa nyumbani, itabidi nikutume kwa mjombako Saidi.
Eti kwa nani? Mama, huko mimi siwezi enda. Kwa yule mjomba mwenye roho mbaya vile. Mimi tangu ile siku akauza mbuzi zangu nilizopewa na babu, basi alinitoka kwa roho. Hata nikimwona wasika kutapika.
Usiseme hivyo. Kumbuka hata kama ni muue yule bado ni mjombako.
Mama, yule ana roho mbaya na roho chafu kabisa. Basi hata ukumbuki ile siku tukiwa kwa bwana chifu tukitaka kupewa basari, basi kama ingekuwa ni maneno yake chafu chafu, eti aliona kwamba nitasomeshwa na mjomba Shindo, basi tungepewa basari. Yule ana roho mbaya.
Hapana, usiseme hivyo mwanangu. Yule ni kakangu watoka nitoke. Na unaona hiyo roho yake mbaya ambayo unaisema wewe, ile ni tabia yake, hata isikusumbue.
Basi mama, unafaa umuonyeshe urili.
Sikiza nikwambie sana, kwa mjombako utaenda, kwa sababu lazima uende ukampatia hizi habari kwamba mimi namhitaji hapa nyumbani, tena aje haraka sana. Kuna mazungumzo ambayo nataka tuyajadili.
Mama, mbona usimpigie simu? Mimi siendi.
Mimi nini Sandra? Hebu mwanzo nenda hapo ndani ulete hiyo bagi uende dukani. Ujitayarishe kuondoka na mapema.
Hata kama ni chungu lazima nikunyweshe. Saida ana haki ya kuchagua kama mwanamke yoyote kwa ulimwengu. Unaona? Sasa nisikilize. Usimuone Saida anakupenda, hakupendi. Pengine anababaika na hivyo vipesa vyako unavyobeba beba huko mitaani ukichukua rushwa.
Hebu chunga hiyo kauli yako. Sawa, itakupeleka pabaya. Sawa, alafu sikiza nikwambie, Saida anipende asinipende, yeye ndio chaguo langu la dhati. Eh? Alafu nakushangaa kung'ang'ania mtu ambaye hakupendi wakati hata lishe lako la siku yenyewe ni shida kupata.
Hata kama nyoka anayo sumu na hakosi mpenzi. Unaona? Sasa nisikilize. Mimi kuwa jambazi haijanifanya mimi niweze kukosa kumuoa Saida.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Eh? Mbona ni kama kwamba mabinti mtaani wameisha? Hebu sikiza wewe kijana, jipe shughuli, sawa?
Sikia wewe. Hapo nitendei haki, maana Saida ni chaguo langu.
Sasa sikiza nikwambie. Na wewe kijana, naomba uachane na Saida, la sivyo nitakukata kichwa chako hicho na nikiweke kwa sinia. Na tena ukae ukijua Saida ana ujauzito wangu.
What?